Kwingineko, makali ya kiangazi yanaendelea kuwaathiri mamilioni ya Wakenya humu nchini. Kufikia sasa watu milioni 4.3 katika kaunti 29 wako katika hali ya hatari, huku baa la njaa na ukosefu wa maji zikikithiri. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali iko mbioni kutafuta suluhu ya kudumu, lakini kwa sasa amewataka Wakenya kuungana ili kuwasaidia wenzao katika maeneo ambayo yameathirika zaidi.
Majani yaliyokauka na vumbi ni ishara ya makali ya kiangazi katika eneo hili la Balambala katika kaunti ya Garissa. Hii ni mojawapo ya kaunti 29 zinazokumbwa na kiangazi na baa la njaa. Ukosefu wa maji kwa binadamu na mifugo ukiwa changamoto kuu.
Hii maji sasa, hii tangi umeona, sisi ndio tumejiweka. Kila wiki pesa tunachanga mara mbili. Ile pesa ambayo gari kutoka Garissa inaleta maji hapo ni 15,000.
Wakaazi hapa wakilalamikia kile walikitaja kama kubaguliwa wakati wa kutolewa kwa msaada wa chakula.
Sisi tunaishi hapa muda mwaka 4, na kuna serikali ambayo imepitiwa imesaidia kwa kitu chochote. Tumesikia tu hiyo maneno.
Tunasikia NGO na serikali unapea watu wengine chakula, sisi sijapata, sijui nimesahau sisi. Kila kitu hakuna.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ametaka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na yale ya kibinafsi kuungana ili kuwasaidia Wakenya ambao wameathirika na baa la njaa katika maeneo tofauti nchini.
One of the ways of surmounting the food crisis is bringing more of the cultivatable land under irrigation as envisioned in our manifesto. We must no longer rely on rain-fed agriculture amid threats of climate change and other calamities like locust invasions. We have a clear strategy drawing from our manifesto on revolutionizing and modernizing agriculture.
Gachagua alikuwa akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za kuwasaidia waathiriwa hao iliyoandaliwa na muungano wa watengenezaji bidhaa nchini KAM. Watu milioni 4.3 wanahitaji usaidizi wa dharura.
Over 2.5 million livestock so far have died, and this means livelihoods of these communities affected. It means their lives being threatened.
Kampuni 101 chini ya muungano huo zilichangisha milioni 104 zitakazotumiwa.